Kama tunavyojua Zanzibar, kabla uchaguzi tulikuwa tuna chaguzi za vyama vingi. Mwaka 1957 ndio uchaguzi wa kwanza ulifanyika visiwani Zanzibar, na uchaguzi huo kulikuwa kuna vyama mbalimbali, kwa mfano kama chama cha ASP, ZNP na Muslim Association. Lakini wajumbe wa baraza la kutunga sheria kwa maana ya majlis, lakini pia kulikuwepo na masharti ya kupiga kura, umri ulitakiwa uanze miaka 25 na kuendelea, lakini pia ilipaswa tuwe na mali isiyopungua pound 150, lakini mpiga kura pia ajue kusoma na kuandika, lakini wanawake wakati huo hawakuruhusiwa kupiga kura. Hii utaona wakati wa uchaguzi wetu wa kwanza ulipoanza, na hapa naeleza historia hii kwa sababu tuna makuzi ya mabadiliko ambayo yameendelea kutokea kila chaguzi ambayo ilikuwa inafanyika katika taifa letu. Lakini uchaguzi wa pili ukafanyika mwaka 1961. Uchaguzi huu ulihusisha vyama vya ASP, ZNP na ZPP. Lakini katika uchaguzi kukawa kuna mabadiliko kabla ya mwanzo ambao nimeyasema. La kwanza, wapiga kura wanawake waliruhusiwa kupiga kura, lakini umri ukaanzia sasa umri wa miaka 21 kusogea mbele. Lakini katika uchaguzi huo ambao ulifanyika wakati huo, sina haja ya kueleza washindi na kutokuwa na washindi, lakini uchaguzi wa 61 hakukuwa na mshindi wakati huo, kwa maana walifungana, kwa sababu tuna tofauti ya uchaguzi ambao ulifanyika kabla mapinduzi na chaguzi ambazo zimefanyika katika kipindi hichi. Wakati wa kabla mapinduzi ilikuwa vinavyoshindaniwa ni vyama. Kwa hiyo vyama vikipata vile seat ndivyo vinaweza kuunga serikali. Hivi sasa tunasema simple vote majority, kwa maana ya kwamba ikishinda kura moja tu kwa watu ndio ambaye anapaswa kuwa kiongozi kwa nyakati hizi. Lakini ukarudiwa tena uchaguzi wa 61, vyama vikawa vile vile chama cha SP, ZNP na ZPP. Na hapo sasa katika uchaguzi huo chama cha SP kilipata viti 10, ZNP vilipata 10 na ZPP vikapata viti 3. Sasa ZNP ilijenga serikali baada ya viti vya ZPP kuunganishwa. Utakuta kwamba nyakati zile ulikuwa unaweza kuunganisha viti. Hivi sasa katika sheria zetu zilizokuja huwezi ukaunganisha viti. Lakini baada ya kumaliza uchaguzi wa 61 haukusita, ukafanyika tena uchaguzi wa 63 na ulikuwa wa mwisho kabla ya mapinduzi. Uchaguzi huu sasa ulihusisha vyama vile vile, chama cha ASP, ZNP, ZPP, na viti vya ZNP vilikuwa 13, ASP vilikuwa 12 na ZPP vilikuwa 6. ZNP na ZPP ziliungana na baadaye wakaunda serikali. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo chaguzi zikasita. Historia ambayo ninazungumzia hapa inajikita zaidi katika masuala ya kiuchaguzi. Kwa hiyo baada ya kumaliza chaguzi hizo tukaanza kwenda katika uchaguzi wa chama kimoja. Baada ya kumaliza chaguzi za vyama kimoja, tukaanza uchaguzi tena wa vyama vingi mwaka 1995 baada ya sheria kubadilishwa mwaka 1992. Na hii sasa uchaguzi huu ulifanyika kama nilivyosema, mabadiliko makubwa ambayo yalifanyika ukitofautisha baina ya chaguzi ile na chaguzi hizi zilikuwa kwanza, umri umeondoshwa, habari ya mali haipo, kusoma na kuandika haipo, vingi viliondoshwa. Isipokuwa wana ambao wanagombea wao walitakiwa sasa wajue kusoma au kuandika Kiswahili, ndio ambao wanaweza kugombea zile nafasi. Lakini uchaguzi wa 95 nao ikawa umehusisha vyama mbalimbali, lakini vyama vikuu kwa Zanzibar vilikuwa CCM na CUF. Ukafanywa tena uchaguzi mwingine mwaka 2000 na 2000 kamili, ambapo napo uchaguzi huu ulihusisha vyama vikuu viwili ambavyo vilikuwa vinashindana kwa ukaribu zaidi, chama cha CCM na chama cha Wananchi CUF. Tukenda hadi katika uchaguzi wa 2005, nao vile vile viliongezeka vyama mbalimbali, lakini bado vikawa vyama ambavyo vina nguvu kwa taifa letu hapa Zanzibar, ilikuwa ni vyama vikuu viwili. Tukafanya uchaguzi mwingine mwaka 2010, tukafanya uchaguzi mwingine mwaka 2015 na marejeo yake ya mwaka 2016. Lakini baada ya kumaliza uchaguzi huo tukafanya tena uchaguzi wa mwaka 2020. Mabadiliko mbalimbali yamefanyika ya kiteknolojia na ya kisheria ambazo zilikuwa zinatumika katika nyakati hizo zote ambazo tumezifanya. Lakini mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika au yanatokana na historia ambazo tulizokuwa nazo. Uchaguzi wa mwisho wa 63, mtakuwa mashahidi kwa wale ambao walikuwepo, ndio uchaguzi ambao ulikuwa wanasema kabla mapinduzi ulikuwa wa amani zaidi.
Kwa sababu ulipigwa kura kwa muda wa siku 4 na ilitenga yani kwamba vyombo vya ulinzi na usalama na wapigishaji wa kura walitengewa siku yao, lakini ikagaiwa kwa zone. Pemba ikapiga kwao, Unguja ikapiga kwao, baadaye vyombo vya ulinzi vikapata fursa ya kuweza kusimamia ulinzi, lakini sambamba na hiyo na wale wafanyakazi wa tume wakapata fursa ya kupiga kura yao kwa usalama na amani. Ndugu wanasemina,